Na tukiachana na hayo, tuingie kwenye masuala ya siasa, na ni kuwa kinyang'anyiro cha uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kabuchai kimeanza kushika kasi baada ya Evans Kakai kutangaza rasmi atagombea kiti hicho kama mgombea huru, ila anaungwa mkono na mrengo wa naibu rais William Ruto wa Tangatanga. Uchaguzi huo unatarajiwa kuwa na ushindani mkali, ikieleweka kuwa eneo la Kabuchai ni ngome ya Ford Kenya. Pia chama cha ODM kimeonyesha ishara ya kuwa na mgombea, nayo Ford Kenya ikiwa tayari na wagombea wawili ambao watamenyana kupata tiketi ya chama hicho hivi karibuni. Tuungane moja kwa moja sasa hivi na mwanahabari wetu Willy Lusige kwa taarifa hiyo kwa kina. Lusige, karibu sana katika taarifa za leo mashinani. Kufikia sasa kinyang'anyiro hicho pengine kimevutia wagombea wangapi?
Na Wambua na watazamaji wetu, tuna chaguzi mbili ndogo ambazo zitakuwa zinafanyika tarehe 4 mwezi Machi mwakani, hususan katika eneo hili la Magharibi. Uchaguzi wa kwanza utakuwa unafanyika katika eneo bunge la Matungu, manake mbunge wa hapo aliweza kufariki na kuzikwa, na pia uchaguzi wa pili utakuwa unafanyika katika eneo bunge la Kabuchai katika kaunti ya Bungoma, ambapo pia mbunge wake aliweza kufariki na alizikwa hivi majuzi, majuma mawili yaliyopita. Na kufikia sasa hivi macho yote yameangaziwa katika eneo lile la Kabuchai kwa sababu kwamba mbunge ambaye alikuwepo James Lusweti, ambaye kwa sasa ni marehemu, alikuwa ameshinda kwa mara mbili, awamu mbili kwa mtawalio kwa chama cha Ford Kenya, na ile ni ngome ya chama cha Ford Kenya, ambapo pia kinara wa chama hicho Moses Masika Wetangula anatoka katika eneo hilo hilo la Bungoma. Kwa hivyo ndiposa unaona macho mengi zaidi yameweza kuelekezwa katika uchaguzi mdogo ambao utakuwa unafanyika katika eneo bunge la Kabuchai tarehe 4 mwezi Machi mwakani, ama ukipenda mwaka 2021. Kufikia sasa hivi kuna wagombea kadhaa ambao wameweza kujitoa rasmi, hususan ambaye ameweza kuvutia watu wengi, ambaye ameweza kuelekezewa macho mengi ni huyu wa sasa ambaye ni Evans Kaikai, manake yeye ameweza kusimama kama mgombea binafsi, lakini ni wazi na inajulikana kwamba yeye pia atakuwa anaungwa mkono na naibu wa rais William Ruto, na pia ni mtu wa karibu sana na ule mrengo wa Tangatanga ambao ni wale viongozi ambao wanafanya kazi na naibu wa rais William Ruto, na aliweza kusema rasmi kwamba atakuwa anagombea kiti hicho hapo jana, na ndiposa kulikuwa na viongozi mbalimbali walioweza kufika na kumuunga mkono, lakini chama cha Ford Kenya bado tunasubiri kuweza kuona wataweza kumtoa nani kuweza kuwakilisha ama kugombea uchaguzi wa eneo hilo kwa niaba ya chama hicho, na pia chama cha ODM kimetoa ishara kwamba kitakuwa kinatoa mgombea. Kwa hivyo Kakai aliweza kutangaza rasmi hapo jana na tuliweza kuwepo pale akiweza kutoa ujumbe wake kuwa sasa atakuwa anawania kiti hicho cha Kabuchai bila ya kuwa na chama chochote, atakuwa mgombea rasmi, lakini atakuwa anaungwa mkono na naibu wa rais William Ruto sawia na kile kilichofanyika katika eneo la Msambweni, na hiki ndicho alichoweza kusema.
Ati enywe mwesi mwarerekho kumukhono bona bali.
Okhala khabili bali bina kachile form 2 nende omusakhu omanye oli nono mubaba murio murio oyisaya nalyo ta waloma.
Eneo hili letu la Kabuchai tumeweza kukuwa na mbunge wetu ambaye aliaga hivi juzi, na idara ya IEBC ikatangaza ya kwamba tutakuwa na uchaguzi tarehe 4 mwezi wa 3. Ndio nikasema niite jamii yetu kutoka eneo mbalimbali. Hao wote ambao wako hapa ni viongozi, actually ni viongozi 10 tu kutoka kila eneo, wametoka hii kaunti yote mzima, na vile mumesikia wengine wametoka hata mpaka Kakamega. So jambo kubwa nimekuja kuwaeleza ya kwamba nina ile wazo ya kuwa nataka kugombea kiti cha Kabuchai. Ndio maana nimewaita hapa. Hawa ni wazee, hawa ni viongozi wa jamii. Nisianze safari kabla hawajakubali, na ndio sasa hivi ningependa tu kuwauliza wanipe ushauri kama jamii yangu, ikiwa wanataka niende hii safari ama hii safari ni ngumu kwangu, kwa sababu hawa ni viongozi ambao ni lazima tusikize mambo yao. Hii ni jamii kubwa, na singependa nitembee hii safari bila hii jamii ya Wamutilu. Ningependa wenyewe wanipe ushauri ikiwa nitaweza kuendelea na hii safari ama hapana.
Kwa hivyo hiyo ni kauli yake Evans Kaikai ambaye atakuwa anagombea kiti cha ubunge la Kabuchai kwa yule mgombea binafsi, lakini tunajua kwamba yeye ni shabiki na atakuwa anaungwa mkono na upande wa Tangatanga pamoja na wale viongozi ambao wako katika mrengo huo ambao waliweza kumsaidia yule mgombea aliyeibuka mshindi katika eneo la Msambweni. Kwa hivyo tunajua jeshi lote la naibu wa rais William Ruto likiongozwa na seneta wa Kakamega Boni Khalwale na wabunge wengine kama vile kina Didmus Barasa wamesema wazi watakuwa wanajenga kibanda katika eneo la Kabuchai. Chama cha Ford Kenya tayari kina wagombea wawili ambao wanataka ubunge wa eneo hilo kwa kutumia chama hicho. Kwa hivyo imebidi chama hicho kuweza kuwa na ule uchaguzi mdogo wa chama ili kuamua ni nani ambaye atakayeweza kupewa tikiti ya Ford Kenya. Tunasubiri katika majuma mawili matatu watakuwa wametangaza ni nani, na pia chama cha ODM kimesema kinapiga msasa baadhi ya wale ambao walikuwa wameweza kujitokeza ili kuweza kuona nani atakayekuwa bora zaidi kuweza kupeperusha bendera ya chama hicho katika eneo bunge la Kabuchai. Kwa hivyo kile ambacho kimebakia yetu ni macho tu, hususan wakati kampeni zitaweza kuanza rasmi, tutakuwa pale kuweza kuleta matokeo ama shughuli zitakavyokuwa zinafanyika moja kwa moja. Na kumbuka uchaguzi huo utafanyika tarehe 4 mwezi Machi mwaka 2021 sawia na uchaguzi mdogo wa eneo la Matungu ambapo tayari kule chama cha ANC kimeweza kutoa mgombea wao, na pia kuna wagombea binafsi 10 ambao tayari wameweza kupewa ile ruhusa na mkaguzi na wasimamizi wa uchaguzi kwamba wako tayari kuweza kugombea nafasi ya kuweza kupigania ubunge wa eneo la Matungu. Na pia katika eneo la Kabuchai tutakuwa tunafuatilia ili kuweza kuona ni wagombea wangapi wataweza kujitokeza, hususan kwamba naibu wa rais ameweza kujitokeza waziwazi kwamba atakuwa na mgombea wake kule, licha kwamba katika eneo la Matungu bado hajaweza kutangaza kama kutakuwa na mgombea ambaye labda atakuwa anampa shavu katika uchaguzi mdogo ambao utaweza kufanyika tarehe 4 mwezi Machi mwaka ujao.
Na pengine Lusige, kabla ni kuachie uondoke, manake umeweza kusema hapa Kabuchai Ford Kenya ina wagombea wawili na watakuwa wanafanya mchujo. Pengine tunafahamu tarehe ya kufanya mchujo huu?
Wambua, kufikia sasa hivi bado hatujafahamu tarehe ya kufanya mchujo, lakini wale wagombea wawili kwa manufaa ya mtazamaji, mmoja anaitwa Majimbo Kalasinga na wa pili anaitwa Daktari Juma Mukhwana, ambao wameweza kujitokeza wazi kwamba wanataka kugombea nafasi ya ubunge katika eneo hilo, lakini kwa chama cha Ford Kenya. Kwa hivyo labda chama hicho mwanzo kilitarajia kingekuwa na mgombea mmoja, lakini kwa sababu wawili ndio wameweza kujitokeza, bado haijaweza kujulikana ni yupi atakayeweza kupewa nafasi hadi mchujo ukamilike. Lakini jana nilipokuwa nazungumza na kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Masika Wetangula, alisema atakuwa katika eneo la Kabuchai Alhamisi ijayo, na huenda labda hapo ndipo ataweza kupeana mwongozo kamili, labda mchujo huu utafanyika lini, manake pia muda unasonga, na labda wataweka mikakati gani kuhakikisha kwamba mchujo huu utakuwa wa haki na usawa, manake katika baadhi ya michujo ambayo imeweza kushuhudiwa eneo hili wakati wa nyuma kumekuweko na ule upendeleo, na labda ni kitu ambacho labda chama cha Ford Kenya kinazingatia zaidi ili kisiweze kufanya kosa alafu kikaja kulia baadaye, manake hii ni ngome yao na wamekuwa na mbunge wao hapo kwa awamu mbili kwa chama cha Ford Kenya, na itakuwa ni vibaya sana kwa chama hicho kuweza kupoteza nafasi hiyo itakapofika wakati wa uchaguzi rasmi mwezi wa 3.
Na asante sana Willy Lusige kwa hiyo taarifa, akiripoti pale kuhusiana na matayarisho kwa ajili ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kabuchai. Kwa mengi zaidi basi utakuwa unapata hapo baadaye mwendo wa saa 10.